Sir John Hawkins, mbwa wa baharini, alitoa watumwa akapewa sukari. Mtumishi wa Bwana, meli zake zilitumika kusafirisha watumwa, zilifahamika kama Jesus of Lubeck. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kuna mtaalamu mmoja anafahamika kama Admiral Sir John Hawkins, mtoto wa William Hawkins huko nchini Uingereza. Alikuwa ni kamanda na mbwa wa baharini, yani sea dogs. Alikuwa mtu wa Mungu machoni pa watu. Upande mwingine aliupenda utajiri na umaarufu mkuu. Upande wa pili alikuwa ni shetani, alijikusanyia ducats za kutosha. Ducats zilikuwa ni shilingi za zamani ambazo zilitengenezwa kwa dhahabu. Ducats ilikuwa ni pesa adhimu na adimu sana kwa wakati huo, miaka 1540 na kuendelea. John Hawkins alifanya chochote kumfurahisha Malkia Elizabeth wa kwanza, lakini pia kujitajirisha mwenyewe. Alitumia maisha yote kulipigania taifa lake. Aliwasumbua sana Wahispaniola baharini. Wahispania walipoona tu meli imeandikwa Jesus of Lubeck, waliona hatari na kifo mbele yao, maana walikuwa na taarifa za John Hawkins kwamba alikuwa ni mbwa mla watu wa baharini. Aliwaua sana adui zake. Upande wa pili aliupenda Ukristo, ndiyo maana hata meli zake aliziita Jesus of Lubeck. Hata hivyo, alijikusanyia dhahabu za kutisha, huku nyingine akimpelekea Malkia Elizabeth wa kwanza. Wazungu walimfahamu kama mmoja wa watu muhimu sana katika taifa la Uingereza, na alipendwa sana na Malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa kwanza. Alikuwa fundi wa kutengeneza meli za wakati huo, lakini pia alikuwa ni kamanda ambaye alikuwa bora sana kwa wakati wake. Huyu jamaa alikuwa maarufu sana kipindi cha biashara ya utumwa. Mwamba huyu alizaliwa mwaka 1532 katika mji mmoja unafahamika kama Plymouth nchini Uingereza. Umaarufu ni muda sana. Itakumbukwa kwamba Plymouth ndio mji wa kwanza katika historia ya Uingereza kupata maji safi na salama, ambapo mpango huo alifanya Francis Drake mwaka 1591. Mji wa Plymouth ni moja ya mji mkongwe katika biashara. Soko kubwa la biashara miaka hiyo lilikuwa linafanyika hapo Plymouth. Utengenezaji wa meli ambazo walitumia wafanyabiashara wa Kiingereza kukusanyia dhahania, basi meli hizo zilitengenezwa hapo Plymouth, na mji huo pia unapatikana pembezoni mwa bahari kuu. Hapo ndipo alipozaliwa mfanyabiashara wa kwanza wa Kiingereza aliyekuwa anakusanya watumwa kutoka Afrika Magharibi na Mashariki mwa India. Huyu si mwingine bali ni Sir Admiral John Hawkins. Mtaalam Hawkins, baada ya kukamilisha alichokuja kukifanya duniani, aliaga dunia mwaka 1598 huko Puerto Rico na alifia baharini huko Portobello. Alilisaidia sana taifa lake katika kukuza uchumi na kujenga heshima ya Uingereza, akipigania mapambano makubwa kama British Armada, Spanish Armada na mapambano ya mwisho ni Battle of San Juan kuanzia miaka 1570 mpaka 1588 na baadaye miaka 1591, akipewa msaada mkubwa na ndugu yake Francis Drake. Baada ya Queen Elizabeth wa kwanza kuaga dunia mwaka 1603 huku akiwa hana mtoto hata mmoja, hivyo kufa kwake kuliwafanya wazee na washauri wakuu wa England walikosa mtu kukaimu madaraka. Anakumbukwa kwa mengi sana, ila pia mchango wake katika ukuaji wa biashara ya utumwa duniani hauwezi kusahaulika. Sababu za Queen Elizabeth kufa bila mtoto wala kuolewa na mtu yeyote yule zipo nyingi sana, ila tutazijadili kwa wakati mwingine. Leo tunamzungumzia John Hawkins, kijana machachari aliyependwa na Queen Elizabeth wa kwanza.
Hakupendwa kama mume, hapana, alipendwa kama mzalendo wa taifa la Uingereza. John Hawkins alikuwa ni kachero mpaka wazungu walimuita mbwa baharini, yani sea dog. Aliitwa mbwa baharini kwa sababu alipambana sana na maadui wa Uingereza na kuwaua baharini. Katika umri wa miaka 30, John Hawkins alikuwa tayari anajulikana na malkia wa Uingereza na kupewa cheo kikubwa chenye heshima, na cheo hicho huwa kinatolewa na malkia wa Uingereza pekee. Ndiyo maana alipewa cheo cha Sir Admiral John Hawkins. Mpaka Queen Elizabeth alipoamua kumpachika cheo John Hawkins, jina la Sir Admiral John Hawkins likafahamika namna hiyo. John Hawkins alifahamika kama kijana wa Mungu, maana muda mwingi alikuwa anatembea na Biblia mkononi. Alimpenda Mungu sana, alikuwa anahubiri upendo mbele ya malkia nchini Uingereza. Wazungu walimkubali sana wakamuita Man of God. Hawkins alikuwa anaua watu na kuwatupa baharini huku akiwa ameshika Biblia mkononi. Alikuwa anaua na kuuza watumwa huku akiwa amevaa shati lililosomeka kama Jesus of Lubeck. Aliwafanyia unyama wa Hispaniola na kuwachinja chinja huku akitamka neno Jesus. John Hawkins alikuwa anatumika kumfurahisha Queen Elizabeth wa kwanza. Jamaa alikuwa mbabe wa kutisha miaka hiyo. Aliyekuwa nyuma yake alimlinda na kumpa kila kitu. Hapa tunamzungumzia mfanyabiashara wa kwanza wa Uingereza kufanya biashara ya utumwa na barani Afrika na kuwapeleka Ulaya na wengine kuwapeleka Marekani ya Kusini huko Santo Domingo na Dominica na katika visiwa vya Caribbean. Huku aliwauza na kuliingizia taifa la Uingereza pesa nyingi sana. Kama ulikuwa ufahamu, John Hawkins, meli aliyotumia kubebea watumwa kutoka Afrika Magharibi aliipachika jina la Jesus of Lubeck. Unaweza ukajiuliza inakuwaje meli iliyopigwa chapa Jesus of Lubeck itumike kubebea watumwa? Wazungu wanapoona fursa wanatumiaga mpaka Biblia, lengo kuu likiwa kukamilisha wanachokitaka. Hivyo katika historia fahamu ya kwamba meli ya kwanza kutumika kubebea watumwa kutoka Afrika kuwapeleka Marekani ilifahamika kama Jesus of Lubeck, ikiongozwa na mbabe John Hawkins. Twende mbele kidogo. Zamani ukiwa mtu ambaye umelitumikia kwa kiasi kikubwa taifa la Uingereza, basi kuna cheo kilikuwa kinatolewa na Queen Elizabeth wa kwanza. Cheo hicho kilianza na jina Sir, yani mfano John Hawkins aliitwa Sir John Hawkins. Cheo kilikuwa cheo cha juu kabisa nchini Uingereza. Ukipewa cheo hicho, maana ni kwamba tayari umekuwa mwanafamilia wa ufalme ndani ya Uingereza. Hawkins hakuwa peke yake, walikuwepo na wengine kama wakina Sir Francis Drake, Sir Martin Frobisher, Sir Walter Raleigh, bila kumsahau Thomas Cavendish. Wote hao walikuwa wafanyabiashara wanaotumwa na nguvu kazi ambao walipewa kazi kubwa ya kuzunguka dunia na kufanya upelelezi, ambao hao wote walikuwa moja ya watu wa kwanza kupewa vyeo vikuu na kuitwa Sir. Ukiitwa Sir ndani ya Uingereza, maana yake ni kwamba wewe ni mtu mkubwa sana ndani ya Uingereza. Hao ndio vijana waliowachukua watumwa na kwenda kuwabadilisha na sukari na kuwauza huko katika mashamba na viwanda vya wazungu huko Marekani ya Kusini na barani Ulaya. Mwaka 1700 watumwa walikuwa wanahesabika kama mali ya mtu, maana wazungu waliamini kwamba hata Biblia imewaruhusu kuwamiliki watumwa. Kwa Tanzania tulikuwa na watu wachache sana ambao walikuwa na cheo hicho kilichotambuliwa na Malkia wa Uingereza. Mwaka 1960 mtaalamu mmoja aliwahi kuwa waziri wa kwanza wa mambo ya nje wa Tanzania na aliyehusika pia katika uundaji wa katiba Tanganyika kwa wakati huo ikifahamika hivyo. Huyu alifahamika kama George Mahama. Wanahistoria wengi wanamfahamu huyu mwamba ambaye ni mmoja wa waasisi wa taifa la Tanganyika kwa kuwa alishiriki pakubwa katika kudrafti katiba ya Tanzania, na Malkia wa Uingereza alifurahishwa na utendaji kazi wake na kupewa heshima hiyo kubwa na kuitwa Sir George Mahama, japo hata awali alipenda kujiita hivyo. Cheo hicho kilikuwa ni heshima kubwa ambayo ilikuwa inatolewa na Malkia wa Uingereza Alikuwepo pia mwanasheria wa zamani wa kwanza wa taifa la Kenya alifahamika kama Charles Kanjenje, na yeye pia alipewa cheo cha Sir Charles Kanjenje. Lakini pia walikuwepo magavana wengi sana waliopewa cheo hicho hata katika nyakati za ukoloni. Miaka ya karibuni, kocha wa muda mrefu wa Man United, na yeye kulingana na uchapaji kazi wake adhimu na adimu iliyotukuka, alipewa cheo cha Sir Alex Ferguson. Ila watu wa kwanza kupewa cheo hicho walikuwa kina Sir John Hawkins na kina Sir Francis Drake ambaye alikuwa ni ndugu wa John Hawkins. Unapozungumzia ufanyabiashara ya utumwa na makachero wa Queen Elizabeth wa kwanza wa mwanzo kabisa kuanzia miaka 1560, basi walikuwa ni hawa vijana. Waumini wanapaswa kujua wakati mwingine kuliko kuamini vitu ambavyo hawavijui kabisa. Zamani miaka 1441 mpaka mwaka 1700 na kuendelea, biashara ya utumwa ilikuwa ni biashara halali na hakuna mtu ambaye alikuwa anahoji chochote juu ya biashara hiyo ya kishenzi ambayo ilimfanya Mwafrika aonekane si binadamu bali ni mpumbavu fulani asiyejitambua. Mwaka 1779 wakati George Washington ndio rais wa kwanza wa Marekani, tayari alikuwa na watumwa zaidi ya 350 nyumbani kwake. Watumwa hao walikuwa ni mali yake na mke wake Martha. George Washington alikuwa anahubiri juu ya haki sawa kwa watu wote. Alijidadavua kwamba yeye ni rais wa watu wote. Miaka hiyo watumwa wa Kiafrika hawakuwa na haki yoyote, ndio maana wazungu walikuwa wanawanunua kama kumbikumbi. Kama ulikuwa ufahamu, rais wa tatu wa Marekani Bwana Thomas Jefferson naye alishiriki pakubwa katika uundaji wa katiba ya Marekani ambayo inatumika mpaka leo. Aliwahi kusema miaka 1801 kwamba hakuchaguliwa kwa ajili ya kuwaongoza wana Republican peke yake, bali alichaguliwa kwa ajili ya kuwatumikia Wamarekani wote. Wakati akitamka hayo, angalia nyumbani kwake, alikuwa na watumwa zaidi ya 200. Wazungu wanaangalia fursa, ndiyo maana walipokuja Afrika walitumia Ukristo kulitawala bara la Afrika, maana hata wao huo Ukristo waliletewa na Waroma. Maana hapo kabla walikuwa wapagani wakubwa, mpaka miaka 900 Ukristo ilikuwa dini mpya kwao. Ukisoma Biblia Kutoka 21:20-21, mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa. Lakini akipona siku moja au mbili, hataadhibiwa, maana ni mali yake. Wazungu walitembelea mistari kama hiyo kuwanyanyasa watumwa wao, na wazungu wengine waliwaua. Katika watumwa milioni 25, basi watumwa milioni 10 walipoteza maisha. Kama kweli kuzimu kupo, basi wazungu watakuwa wa kwanza kuingia kuzimu ama motoni. Japo kwa bahati mbaya sana, wazungu walio wengi kwa sasa hawaamini kama kuna moto ama kuzimu. John Hawkins, kijana ambaye mpaka anafikisha miaka 30 alikuwa tayari ameshafanya safari zaidi ya moja ya kuwachukua watumwa na kuwapeleka Marekani na huko Dominica. Admire John Hawkins alikuwa kipenzi cha Mfalme Henry wa tatu na baadaye alikuwa kipenzi kindakindaki wa Malkia wa Uingereza Queen Elizabeth wa kwanza. Katika umri wa miaka 30, John Hawkins aliona fursa kubwa sana. John Hawkins ndiyo mfanyabiashara wa kwanza Mwingereza kuuza watumwa, kuwatia Sierra Leone na kuwapeleka Marekani kaskazini na kusini mwa Marekani kama Santo Domingo, ambapo Bwana Hawkins safari yake ya kwanza aliwachukua watumwa zaidi ya 350 mpaka 500, na watumwa hawa aliwauzia Wareno, aliwauzia Wahispaniola na wazungu wenzake ambao walikuwa wamekamata mashamba huko Marekani, na pia kuna wakati alibadilishana watumwa na sukari. Tumrejee Hawkins, mfanyabiashara mkongwe na msafirishaji watumwa kutoka Afrika Magharibi, hususan Sierra Leone, na kuwapeleka Marekani kutumikishwa kama watumwa. Kwanza, mbinu ambayo Hawkins aliitumia ilikuwa ni ya kibabe sana, maana alikuwa anawavamia Waafrika kwa kufanya ambushing ya kufa mtu, kwa maana kwamba alikuwa anawakamata kibabe na nguvu kubwa ilitumika kama ilivyokuwa kwa Kunta Kinte huko Gambia, ambaye akiwa mawindoni ghafla Alikuta wahuni wa kizungu wamemzunguka. Huo ndio ukawa mwisho wake. Hawkins ama mbwa wa baharini alifahamika hivyo miaka 1566. Alipewa jina hilo kama nickname yake. Alikuwa ameitawala vyema biashara ya utumwa katika bahari ya Pacific. Alizunguka sana maeneo mengi sana kama alivyoagizwa na mkuu wake wa kazi Queen Elizabeth wa kwanza. Aliogopwa sana na Wahispania maana alikuwa muuaji mkubwa wa wafanyabiashara wenzake. John Hawkins alikuwa mtu wa Mungu sana. Kuna wakati alikuwa anahubiri na kuhabarisha watu juu ya kupendana na kuheshimiana kama neno la Mungu katika Biblia linavyosema. Ndio maana kuna wakati alitambulika kama mtumishi wa Mungu, Man of God. Itakumbukwa kwamba hata mashua ama meli aliyokuwa anaitumia John Hawkins ilifahamika kama Jesus of Lubeck. Lubeck ilikuwa ni mji ambao ulikuwa maarufu sana karne ya 14, na mji huu ulikuwa maarufu kwa kutengeneza meli ambazo zilikuwa zinatumika na Wajerumani, na baadaye meli hizo zilianza kuuzwa katika mataifa mbalimbali barani Ulaya. Lubeck ilikuwa ni mji ambao ulikuwa unapatikana nchini Ujerumani, na katika jimbo hilo wengi wao waumini wa dini ya Kikristo, na hata meli zao walizokuwa wanazitengeneza waliziita Jesus of Lubeck. Meli hizo kuna ambazo Queen Elizabeth wa kwanza alizinunua, ndio akawakabidhi vijana wake ambao walikuja baadaye kuzitumia kwa ajili ya kufanyia ujambazi, uporaji na kubebea watumwa na kwenda kuwabadilisha na sukari na pamoja na kuwaua. Meli hizo baadaye John Hawkins alizitengeneza na zingine kuziita Good Ship of Jesus. Meli hiyo iliyopewa jina la Jesus ndio ilitumika kuua mababu zetu, na wengi walitoka Afrika Magharibi. Wazungu walitumia jina la Jesus kufanya maovu. John Hawkins alikuwa anawahubiria watumwa wake, na baadaye wakienda kinyume aliwaua na kuwatosa baharini. Huyu huyu ndio wazungu walimuita mtumishi wa Mungu, lakini nyuma ya pazia alifanya ushetani mkubwa, na mpaka kufika mwaka 1564 na mwaka 1595 John Hawkins alikuwa amekwisha safirisha watumwa zaidi ya 1200 mpaka 1500. Huyu ndiyo John Hawkins, mtumishi wa Bwana. Itaendelea.